Grace Katembo, mimi ni kiongozi wa Team Empower ndani ya LBL. LBL ni kampuni ya utangazaji ambayo ni kampuni ya kimataifa ambayo inajihusisha na masuala mazima ya matangazo ya kibiashara katika tasnia ya filamu na television. Sisi ni timu kutoka Goba na siku ya leo tumeona tuje kufurahi na watoto kutoka kwenye kituo cha hapa Goba cha Huruma, ambapo kwa sababu tuko Goba tumeona ni vizuri tukaja kuongea na kufurahi na watoto kutoka kwenye kituo cha sehemu yetu ya Goba. Lakini hasa hasa tumekuja kwa ajili ya kuweza kuja ku support kwa namna moja ama nyingine katika mahitaji ambayo tuliweza kuongozwa na mkurugenzi wa kituo katika mahitaji ambayo yalikuwa hasa ni mahitaji kwa ajili ya shule. Kwa hivyo tumeweza kusapoti masuala mazima ya uniform pamoja na mabegi ya shule, lakini na kitu kidogo kwa ajili ya kuweza kufurahi nao pamoja, kuweza kupata chochote kwa jioni hii ya leo. Wito wangu kwa wadau wengine, ninashauri kwamba tuweze kuwa na tendency ya kuweza kufanya matukio kama haya, ya kuweza kuja kukutana na makundi yenye kuwa na uhitaji kama watoto yatima, wazee na watoto wa shule. So katika LBL hivi ni vitu ambavyo tunavifanya na tunatoa rai basi kwa wadau wengine pia kuweza kuyafanya haya. Na unajua katika mahitaji ambayo yaliweza kupendekezwa kutoka kwenye hiki kituo, walihitaji pia ada, lakini sasa uwezo wetu sisi ambao tulikuwa nao katika LBL tumeweza tu kusupport hizo uniform na mabeg. Kwa hivyo tunatoa rai pia kwa wadau wengine kuweza kuja kufanya pia chochote wanachokipata kuweza kuja kushiriki na watoto katika kituo hiki ili kuweza pia kusaidia kwenye mahitaji mengine ambayo sisi kama LBL tuliweza kuweza kukifanya kile kidogo, lakini tunawakaribisha wengine pia kuweza kuja kufanya kutimiza pia gaps zingine za mahitaji ya watoto hapa.
Naitwa Dibogo William Kitangwa, ni kiongozi wa makao ya Huruma Children's Home kilichopo Goba, kata ya Goba, mtaa wa Goba. Kituo chetu tunalea watoto yatima na waishio mazingira magumu, na kwa sasa tuna watoto 35 jinsia zote za kiume na kike, na tunashukuru Mungu kwa vile ambavyo watoto wako hapa, wako salama na wanaendelea vizuri. Na hapa kituoni kuna baadhi ya changamoto ambazo tunapenda kushirikisha Watanzania na marafiki. Kwa sasa tuna jengo la hostel ya watoto wa kiume ambao tumeshajenga hadi kufikia kumaliza ukuta. Tunaomba kushikwa mkono katika kujenga, kupaua ili tuweze kuwapatia watoto wa kiume kuwa na hostel yao. Lakini pia changamoto nyingine ambazo tunapitia zaidi ya hilo la nyumba, miundombinu ya kupata maji bado sio rafiki na inatupa changamoto kubwa hapa kituoni kupata maji kwa ajili ya mahitaji ya watoto. Hayo ndio changamoto kubwa zaidi ukiachana na mahitaji ya kawaida kama vyakula, elimu, lakini ambazo ni changamoto kubwa zaidi ni kupata nyumba ya watoto wa kiume pamoja na hiyo changamoto ya maji ambayo inatuongezea majukumu makubwa ya kuendesha kituo. Lakini kwa siku ya leo tuna furaha kubwa sana kutembelewa na wenzetu wa LBL ambao wamechukua muda wao kuja kuona watoto na wamewaletea vifaa vya shule, uniform pamoja na mabegi kwa ajili ya kuwasapoti ili kuhakikisha kwamba wanapata vifaa vya shule wanapoanza shule Januari. Tunashukuru sana kwa kutusaidia kupunguza au kupambana na adui ujinga katika kituo chetu cha hapa Huruma. Wito wetu kwa Watanzania ni kwamba sisi ni Watanzania na hawa ni watoto wetu, na sio mapenzi yao kutoka na wazazi wao, sio mapenzi yao kupitia mazingira hatarishi ambao wanaishi, lakini sisi tunaweza kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na pia wanapata mahitaji yao ili kufikia ndoto zao. Kwa hiyo karibuni sana popote tuweze kuinua watoto wetu.
Ndugu yenu Frank Marco Majojo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Goba. Hiki kina changamoto nyingi, lakini leo LBL wameamua kuibeba moja ya kuhakikisha watoto hawa Januari shule zinapofunguliwa.
Wanafika wakiwa smart kwa kuwa na uniform, lakini wanafika wakiwa na mabegi mazuri ya kutunza madaftari yao. Hilo limefanikiwa kwenye kituo chetu na watoto wetu wamepokea vifaa na wakiwa na furaha pamoja na viburudisho mbalimbali. Lakini changamoto za kwenye hiki kituo ni nyingi mno. Nimekuwa mdau kwa muda mrefu, na kabla ya nafasi ya uwenyekiti nikiwa mjumbe, tulikuja na program ambayo tulishirikisha jamii yetu ya mtaa wetu wa Goba, hususani madereva wa pikipiki. Tulizindua kampeni ya tripu yangu moja yatima wapate makazi. Siku tulipotembelea kituo hiki tulikutana na mkurugenzi, na moja ya changamoto aliyoibua kwetu kama viongozi ni changamoto ya malazi ya watoto wa kiume. Kama kiongozi nilisema hapana, lazima nihakikishe nalibeba, nalivunja vunja, tuweze kusaidiana na mkurugenzi watoto wetu waweze kupata makazi. Tulizindua kampeni yetu ya tripu yangu moja yatima wapate makazi. Bodaboda wote wa mtaa wa Goba, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa moyo wao wa kujitolea. Walipambana, walihakikisha kila bodaboda na taasisi zilizoko ndani zimechangia tofali moja moja na taasisi nyingine tofali mia, mia na kuendelea, pamoja na jumuiya za wakina mama zilizoko ndani ya mtaa wa Goba kutuchangia tofali 500 na kuendelea kuhakikisha jengo linajengwa. Kwa sasa ninayo furaha, siku ambayo nimetembelea kituo hiki nimeona jengo ambalo tulipambana kulisimamisha sasa liko kwenye hatua ya linta, linasubiriwa kupaua. Sasa nitoe rai kwa jamii ya Watanzania hususan wanagoba kuhakikisha tunashiriki, tunaweka nguvu zetu kwenye kituo hiki ili watoto ambao hawakuchagua maisha wanaoyapitia kupoteza wazazi wao, hata kama wangepewa nafasi ya kuchagua, ninaamini wasingeweza kuchagua, wapate sehemu salama ya kuweza kuishi. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza mkurugenzi wa kituo kaka yangu Bwana Dibogo kwa kulibeba jukumu zito hili kwenye jamii. Leo tutakuwa mashahidi, sisi ni wazazi tunalea watoto wetu wawili watatu nyumbani, tuna viboko zaidi ya vitatu nyuma ya mlango kuhakikisha wanakwenda, lakini kituo kina watoto kisichopungua zaidi ya 60, 30 nadhani au 40 na kitu, lakini Mtanzania mwenzetu amechagua kwenda nao. Kwa tusaidiane naye, na naamini nitoe rai kwa ajili ya kwa Watanzania wote kufika mara kwa mara kwenye kituo hiki na kuweza kusikiliza changamoto zilizopo na kuzipatia ufumbuzi. Nimesikia leo kuna changamoto ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa ndugu zetu wa mamlaka ya maji DAWASA Makongo Juu wafike kwenye eneo hili, tushirikiane nao kutatua changamoto ya maji ya kwenye kituo inayoendelea kwenye kituo hiki. Hiki ni kituo chetu cha mfano na kituo chetu cha kutupima mioyo yetu. Kwa hivyo hatuna sababu ya kuwapitisha katika kadhia watoto waliopoteza wazazi wao, kituo ambacho kinapambana kuhakikisha wanapata malezi yaliyo bora. Kwa hivyo nitoe rai kwa uongozi wa DAWASA, ofisi za Makongo Juu kufika kwenye kituo hiki na kutembelea na kutatua hizi changamoto. Ninaahidi Jumatatu nitaanza nao DAWASA tuje kutembea kwenye hiki kituo tukague na kutafuta ufumbuzi wa kuhakikisha kituo kinapata maji.
Kwa jina naitwa Danford Majogo, ni mfanyakazi rasmi katika kampuni ya LBL. Leo hii tupo katika kituo cha Huruma Orphanage Center hapa Goba kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto hawa, lakini pia kuwapatia baadhi ya mahitaji. Ambiwa kuna watoto wamefika hapa, wazazi wao wamefariki, lakini wengine wametelekezwa na jamii, wametelekezwa na wazazi wao. Kwa hiyo wapo hapa kwa ajili ya kupata msaada. Sisi kama wafanyakazi wa LBL tunatoa rai au tunashauri jamii ili kuweza kuondokana na wimbi kubwa la watoto ambao wanatelekezwa au kuepukana na huu ukatili ambao unafanyika, basi kila mmoja katika jamii aweze kutambua wajibu wake. Lakini pia kubwa zaidi, kama ambavyo inasemekana, upendo unazidi kila kitu. Kila mmoja akiishi kwa upendo, iwe kwa mtoto iwe kwa mkubwa, basi inaweza ikawasaidia jamii kiujumla kujijenga katika hali nzuri, lakini pia kupata maendeleo ya pamoja.
KM Online TV.